Kwamba tunafanya kitu kizuri kwa timu yetu, na kitu kizuri kwenye timu kufanya ni kupata ushindi ili kuhakikisha kwamba timu yako inasogea mbele zaidi ya hapo. Ndio kitu pekee ambacho tunakitaka sisi. Kwa hiyo the more tunakusanya point tatu ndio kitu ambacho kinamata zaidi. Kuhusu timu zingine ni wao na timu zao, ni wao na maisha yao, watajua wao.
Kesho nyie dhidi ya Mapigo na Mwendo Mashujaa.
Mashujaa wamekuja vizuri mjini na tunawaheshimu sana. Wana timu nzuri sana na wanajua kwamba lazima ukija mjini ucheze tough, na mechi hata za kwao pia wanacheza tough. Ligi ya msimu huu inatanabaisha hivyo. Kuna wakati inabidi ucheze, kuna wakati inabidi ukaze mguu, ume meno. Ndio kitu ambacho kimekuwa kikifanyika. Kwa hiyo na sisi tunajua kwamba watakuja wakiwa wagumu, sisi pia tutaenda wagumu. Si wanajua ni mkate, huu mkate wa Kituruki. Nawashukuru.
Ibwe, baadhi ya kauli za mashabiki wa Young Africans na baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakizungumza kwamba pengine nyie ndio huenda mkaamua ubingwa huu nani auchukue, kwa maana ya kwamba Young Africans na Simba ndio ambao wako wananyang'anyia kinyang'anyiro hicho hicho, na nyie ndio mnaenda kucheza nao, pengine kuna mechi ambazo mtacheza nao.
Kila mtu ataamua ubingwa kwa timu yake mwenyewe, kila mtu ataamua nafasi ambayo kwa timu yake yeye mwenyewe. Hatuna sababu yoyote ya kuamua sisi ubingwa eti kwa mtu mwingine kwa sababu tutacheza na timu fulani. Sisi tunacheza kupambana kwa njia yetu na wao wapambane kwa njia yao, na kila mtu aende na njia yake. Nafikiri ndo football ilivyo hivyo. Hakuna sehemu sisi tunapambana kwa ajili ya mtu mwingine. Sisi tunapambana kwa nafasi yetu, na tukisecure alama itakuwa nzuri zaidi. Asanteni.
Simba!